Nauliza Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Edwin Sifuna, mmechukua pande yenu mnakimbiza vizuri, but kwa bunge mmewakilisha Wajaluo na Waluhya, mkasema ya kwamba tunataka zile kampuni zetu fufuliwe ili sisi kama jamii tupate kazi. Mmewahi zungumuza? Hawazungumuzi kwa sababu wewe Mluhya Mjaluo, wakati uko jobless, wewe ndio kazi. Anaenda kule anapewa pesa na gunia, wanakula. Then wewe unasema one term, one term, one term, na yeye anabeba, anakimbia na Range Rover, anakimbia na Lexus. Bwana, it is high time tuache kuuziwa kura zetu kwa sababu watu ambao wako na malengo zao binafsi. Ni nini Sifuna atafanya yenye Raila Odinga kufanya? Ni nini atafanya yenye Martin Sukuka kufanya Western? Then uko hapa wewe kijana mwenzangu, sasa tumegawanywa ya kwamba sisi tunapigana sisi kwa sisi. Kuna mirengo mbili. Mirengo ya serikali, kuna watu ambao kwa serikali wamegawa Wajaluo. Kuna watu pia ambao walitolewa kwa serikali pia wamegawa Wajaluo. Lakini nia yao after William Ruto kurudi kwa kiti 2027 wataungana pamoja warudi kwa mamlaka. Nyinyi takataka muendeke mkiendanga. So Mluhya na Mjaluo mtu asikudanganye one term. Hata wewe pia unaimba one term. Kuna watu wako nje wanawachorea, unatoka anaingia. Leo unaenda kucheza mbali. People like Martha Karua ambao walinyang'anya Raila Odinga kura live 207 tukiangalia. Mchana peupe. Sasa wao ndio wako na ukombozi wanataka kukomboa Kenya. Hata wameshindana sijui United Theater. Wao ndio wanataka kukomboa Kenya. Then mnakuja hapa mnatembea one time, hadi mnaungana jambazi. Wezi ambao walikataa uongozi Kenya kubadilika. Raila angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya 207, Kenya ingeshabadilika. But hao wakora. Then hao wakora wameshikana vijana wenu mnaimba one term. Ani Mjaluo na Mluhya hawana akili. Akili yao inabebwa tu na watu hivi. Hivi tu. 207 nilikuwa ni Raila na Mudavadi. Vice, Raila ni president, Mudavadi vice, William Ruto prime minister. Waliokataa na kina nani? Hiyo ndio swali nauliza. Wenye wanaimba one term. Ni nini wanataka kufanya yenye Raila hakufanya? Hiyo ndio kweli na swali nauliza. Sifuna alikataliwa kwao, Kanduyi. Kama ni mwanaume asimame gavana Bungoma. Si ni kwao? Si ako na nguvu? Then saa hii Babu haoni, yeye anapigwa anamalizwa kisiasa, then anasema Sifuna. Sasa Babu imesahaulika, sasa ni Sifuna. Yeye pia anaimba tu kukwara. Mimi ni Sifuna. Amesahau yeye ni Babu. Yeye haoni anamalizwa kisiasa, haoni. Yeye haoni hiyo. Then tunaambiwa ati sisi, my fellow youth from Luo Nyanza, it is our time. Wewe ambao unapinga serikali, pinga. Wewe ambao una support, support. But swala ambalo tunauliza, wanayosema ya kwamba wameungana kina Gachagua, ni nini Gachagua anataka kufanya saa hii? Saa hii ambao wakiungana kina Babu na kina Sifuna watafanyia Wajaluo. Ni nini wanataka kufanya? Yaani sisi sasa tumesahau yale madhila ambayo tumefanyiwa na watu wengine. Sasa tumesahau sisi ni kama ngiri. Naambia Mluhya, ile siku nitasikia Edwin Sifuna akizungumza tatizo la wakulima wa miwa ya Western, nitajua ya kwamba yeye ni mtetezi ya Mluhya. Ile siku nitasikia Mheshimiwa Babu Owino anazungumza tatizo wa Jaluo, zile kampuni zote za miwa, nitajua ya kwamba kuna hutu ya Mjaluo. But ya one term, two term, pia kina Wanga. Siku ambayo nitasikia Wanga akizungumza tatizo ya wakulima ya Olochikimira ile ile pale, nitakuwa ya kwamba najua ako na heart ya Mjaluo. But hawezi kutuambia one term naenda abeba pesa ya Ruto na gunia. Hao wengine pande wako pande one two term wanabeba pesa. Yaani Mjaluo na Mluhya wamenunuliwa. Wenye wako serikali wanabeba pesa ya Ruto na gunia. Wenye wako kina Gachagua pia wanabeba pesa na gunia. But the money ama haja ama lengo kuu ni Mjaluo Mluhya, hakuna siku atakaye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo ndio lengo. Na ngoja Ruto anarudi 2027. Ruto naye anarudi. Hata nisipopigia kura atarudi. Hiyo nayo weka kwa akili yako. Kama aliwashinda kama wako nje sasa ndiye ako kwa serikali sasa mtamtoa Ruto. Wewe pia unang'ang'ana one term. Ati Ruto one term. Wao pia wanasema Ruto one term, Ruto must go. My friend, wacheni bangi ndugu zangu. Tubembeleze Ruto atujenge barabara.
My friend. Tuache kudanganywa. Mimi sikumpigia Ruto kura. But kwa nini akina Gachagua ambao walikataa Uhuru sasa ndio wanasema Ruto ni mbaya, Ruto ni mwizi? Si arudishe pesa ya Nata ambayo aliiba wakati alikuwa deputy president? Ama hii anafikiri tumesahau? Wenye wanasema Ruto ni mwizi, wengine waliuza shamba hapa Ruaraka. Ama wafikiri wajui. Wote wezi. Kama Ruto ni mwizi, wao jambazi. Kama Ruto jambazi, wao wanyang'anyi. Then wanatuambia hadi sasa William Ruto mbaya zaidi kushinda wenye wanaopinga serikali. Ni nini mheshimiwa huyu alikuwa kwa defense Eugene Wamalwa anataka kufanya? Hapa Galana Golano wakati alikuwa waziri wa devolution walikuwa na billion of money kama alikuwa waziri wa devolution ama virusi umesahau. Hata gunia 10 haikutolewa mahindi, but a lot of billion walikula hapo wakati alikuwa waziri wa devolution. Shandi wameshikana wote, wataka kudanganya hadi sasa United Opposition, Ruto must go, warudishe pesa ambayo alikula kwa Galana Golano. Mimi nataka kuambia Mkenya, Mjaluo, nazungumzia Mjaluo. Angalia mpwani, hao wapwani ambao wanawakataa leo. Mheshimiwa Joho amenyamaza. Alinyamaza wakati leo alikuwa hai, baada amenyamaza kwa sababu wanapangana kama wapwani. Ili wao kama wapwani, iwapo serikali itakuwa wanagawanywa kwa meza, Joho atakuwa kwenye meza. But Mjaluo gani? Pandi kuna Oburu, pandi kuna Mheshimiwa Babu, sijui pandi ile kuna nani? Twende Western. Pandi kuna Oparanya, pandi sijui kuna Natembeya, pandi kuna Sifuna. Pandi kuna Wetangula. Nani atatetea Mluya? Si wote wanatetea tumbo zao. Wakati pwani la nchi, Mheshimiwa Sultan amenyamaza kwa sababu anajua kwamba 2027 hakuna Raila Odinga. Ni yeye na wapwani kujipangana na William Ruto. Sasa hii tunapiga kelele. Kama unataka wenye wanapiga kelele na hawana ajenda ni Wajaluo na Mluya. Kama unataka wenye hawana kazi na Mjaluo na Waluya. Mimi ni Mjaluo, nasema zile reality ambayo inatukuta. Then unakuja hapa, oh, Ruto ni mbaya, Ruto one term. Kila mtu akona dosari yake. Kila mtu akona dosari. Na kura yako ni wewe mwenyewe utaamua ya kwamba unarudisha Ruto ama mrudishi. Bali swala ambalo tunauliza watu one term, tukitoa Ruto, mnataka kutufanyie nini? Kwa sababu Ruto must go si agenda. Hii haitafanya mtoto wangu asome. Ruto must go haitafanya kwamba nipate dawa. Ruto must go haitafanya niweke chakula kwenye meza. Mudavadi amekuwa kwa serikali, wote wamekuwepo, but wakati walikuwepo ni nini wamefanya? Hiyo ndio swali nauliza, swali rahisi. Huyu Gachagua amekuwa kwa serikali miaka 2, ni nini amefanya? Si huyu Gachagua ndiye alisema ya kwamba watu wachache hawawezi kutusumbua Kenya. So tumesahau Mjaluo Mluya kwa sababu Ruto sasa ameelekea kule. The same same people wakati Mbadi alipewa ni waziri wa nini? Wa finance. Wakasema ya kwamba ati kiti yetu imepewa. Kwani kuna kiti ya Wakikuyu ambao wengine wanasema ni kiti yetu? Si Wakikuyu wote hao ambao wanafuata Gachagua. Kuna mbunge hapa alisema kwamba kiti yetu imepeana Wajaluo. Kwani kuna kiti ilitengenezwa Wajaluo? Na kuna kiti ilitengenezewa Wakalenjin? Na kuna kiti ilitengenezewa Waluya ya kwamba ikitoka hapa iende hapa, hiyo ni yetu imechukuliwa. Mimi ningependa kuambia Mjaluya, Mluya na Mjaluo. Saa hii pesa imetolewa na serikali ya kugawanya Mjaluo na Mluya. Pesa imetolewa pande ile ingine pia ya kugawanya nini? But baada ya Mheshimiwa Rais kurudi, kama Mjaluo na Mluya hawatapangana. Hii ninasema kama Mluya na Mjaluo na Mpwani hawatashikana hadi 27, Ruto anakula Biblia 2028, Mjaluo Mluya nje, Central wana ndani ya serikali 2032 wanakuwa president, pia mnarudi tena kurusha mawe na kulia. Another 100 years. Tuko serikali saa hii tunapiga kelele. Wao wako na waziri wengi hawazungumuzi, wako na PS wengi hawazungumuzi. But Mjaluo mwenzangu ako radhi kutokana nani? Waziri wake. Mluya mwenzangu ako radhi kufanya nini? Kutokana waziri wake. Lakini jamii ya Central hawazungumuzi. It is high time Mluya na Mjaluo tuige mfano ya Mkikuyu. Ukiwa kwa serikali nyamaza, kula. Ukiwa kwa serikali iba, leta jirani. But tatizo la Mjaluo na Mluya, wanaiba leta, wanaenda nayo kwa bar. Inaisha. Hiyo ndio tabu tu. Hiyo ndio tatizo kubwa ya kwamba saa hii Ruto ameweka mahali pazuri, lakini wanaiba Airbnb, Chopa na kufuga ndevu peke yake ndio tutawapata.
Na kunyoa kipara.
But shida kubwa ya kwamba wakati wako kwa zile na ofisi hawatambui. Hiyo ndio tatizo kubwa peke yake. Hiyo ndio tofauti ya Mkikuyu na Mjaluo na Mluya. Mimi nataka kuambia hivi. Mjaluo mwananchi, Mluya mwananchi, tujaribu kuiga tabia ya wananchi kutoka Central Kenya. Hao wamejishika, wamejitambua ya kwamba wamejua bei yake. Mkikuyu yule wa chini ambaye anapiga kura amejua bei yake. Lakini Mluya Mjaluo na Mluya Mjaluo wao ni 310. Nyanya bondeka. Utapata bei rahisi ya jioni sana. But Mkikuyu amejua bei yake. Lazima tujue bei yetu. Lazima tujue bei yetu. Mwanasiasa akichukua pesa kwa Ruto akileta ground kama hakuna hiyo 5,000 5,000 aenda akiendanga. Wewe unapea shilingi 200 Central ikienda 3,000 5,000. Sasa unatuambia mambo ya sijui two term. Mwingine anatuambia sijui mambo ya one term. Mjaluo mwananchi, Mluya mwananchi. Hawa viongozi ni sisi tutachagua mahali tunataka. Bado mambo ya kudanganywa hapa opuzi opuzi. Sasa pesa tuko na cooperative. Cooperative ilifanya nani? Mluya akatajirika, nani Mkisii akatajirika kujia juu ya nani Nyachae. Cooperative ilifanya Mkalenjin wametajirika. Cooperative imefanya Central wametajirika. But right now His Excellency William Ruto amepea Mluya. Anafanya naye kazi gani? Amejificha. Tunamtafuta Oparanya kama shilingi. Haonekani. Akitoka atasema oh, nani nakuzuia? Hiyo ndio ilifanya chai akafanya akaempower nani wa Kisii. Saa hii Oparanya haonekani. Mbadi haonekani. Ndugu zangu, tunawaomba wale ambao wanajua watatoa Ruto. Ruto atolewi na kelele kwa juu ya magari. Ruto atolewa na kura. Je, mko na kura? Mko nayo? Je, mmeshapiga hesabu yako mko na kura ngapi?
Bado.
Mmeshapiga hesabu zenu mko na kura ngapi? Mko nayo ndio. Mmeshapiga hesabu mko na kura ngapi? Hiyo bado. My friend, enda uoge, ulale, ukule, ungoje 2032.
Nafikiria second thought.
Hiyo ndio ungoje. Kwa sababu hesabu ambayo mnapiga mko nayo lakini hamjui hesabu.
Mathematician.
But ile siku mtajua hesabu zenu, mtajua kitu bora. Nataka kuambia Sifuna, unaona hiyo mbio imeanza, endeleeni tu hivyo. But kuna siku mtajua kwa nini kuku haendi kwa mto.
Tunafunga.
Na bata.